Hatimaye agizo la serikali, taasisi zenye taarifa za watu zina wajibu wa kuzilinda. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari, Daktari Jim Yonazi amesema matumizi ya mtandao ni haki kwa watu wote, ila yazingatie nidhamu, maadili, kufuata kanuni na taratibu. Amesema serikali inatambua umuhimu wa kuzilinda taarifa hizo na kuwataka wanaokusanya na kutumia taarifa za watu binafsi, taasisi za serikali kupitia mitandao kutimiza wajibu wao kwa kuzilinda na kufuata kanuni, taratibu, sheria, maadili na nidhamu ya kulinda taarifa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari, Daktari Jim Yonazi amesema matumizi ya mtandao ni haki kwa kila mtu, ila yazingatie nidhamu, maadili na kufuata kanuni na taratibu. Na taarifa kutoka Zanzibar, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesisitiza umoja na mshikamano, akisema mara nyingi hususani katika nchi zinazoendelea wanasiasa wanatofautiana, kinachofuata ni vurugu. Ameeleza hayo katika ufunguzi wa mkutano wa kumbukumbu ya maisha ya Maalim Seif Sharif Hamad. Amesema vikao vinaleta suluhu, mvurugano hauleti suluhu. Na wakina Suluhu tupo hapa, tunatakiwa tayari kukaa na kuzungumza, lakini ninachohimiza hapa ni kienzi kazi aliyotuachia ya umoja, mshikamano, amani na utulivu. Ni taarifa kutoka Zanzibar. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesisitiza umoja na mshikamano, akisema mara nyingi hususani katika nchi zinazoendelea wanasiasa wakitofautiana, kinachofuata ni vurugu kwa wananchi. Na mkuu wa kitengo cha mawasiliano mtandaoni Jeshi la Polisi Joshua Mwangasa amesema kila mtu ana faragha ya mawasiliano hadi pale yatapohitajika kwa ajili ya uchunguzi. Chombo cha uchunguzi hutakiwa kuandika barua kwa aliyemiliki taarifa kama kampuni ya mawasiliano ambapo mteja washirikishwi. Amesema hapo katika mahojiano maalum yaliyofanyika kupitia channel ya YouTube ya TCRA. Taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Mkuu wa kitengo cha mawasiliano mtandaoni Jeshi la Polisi Joshua Mwangasa amesema kila mtu ana faragha ya mawasiliano hadi pale yatapohitajika kwa ajili ya uchunguzi. Na nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa UN zimeishauri Tanzania kuondoa sheria kandamizi ikiwemo sheria ya ndoa, ambapo wametaka umri wa mtu kuingia kwenye ndoa uanzie miaka 18. Pia kuondoa adhabu ya kifo na kuwa na adhabu mbadala, kuruhusu haki ya kukusanya, kuondoa vipengele kandamizi kwenye sheria mbalimbali ikiwemo sheria ya habari ya 2016, EPOCA 2018 na Access to Information Act ya mwaka 2016. Ushauri huu umetolewa katika mkutano wa UPR ambapo hufanyika baada ya wadau kutuma mapendekezo yaliyotokana na kuyaona katika sheria za nchi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa UN zimeishauri Tanzania kuondoa sheria kandamizi ikiwemo sheria ya ndoa, ambapo wametaka umri wa mtu kuingia kwenye ndoa uanzie miaka 18. Na taarifa kutoka nchini Niger, takriban watu 69 wameuawa kwenye shambulio la serikali yatangaza siku mbili za maombolezo. Taifa hilo limetangaza maombolezo ya siku mbili baada ya takriban watu 69 kuuawa kwenye shambulio lililotokea karibu na mpaka wake na nchi ya Mali. Serikali imesema miongoni mwa waliopoteza maisha ni meya pamoja na kiongozi wa wanamgambo. Hakuna kundi ambalo linatangaza kuhusika na shambulio hilo. Niger inakabiliwa na ongezeko la mashambulizi katika mipaka yake ya Mali, Burkina Faso, Niger. Zaidi ya watu 500 wameuawa katika ghasia za waasi za mwaka 2021. Ni taarifa kutoka nchini Niger. Taifa hilo limetangaza maombolezo ya siku mbili baada ya takriban watu 69 kuuawa kwenye shambulio lililotokea karibu na mpaka wake na nchi ya Mali. Na taarifa kutoka nchini Ethiopia, jeshi la nchi hiyo limewataka wanajeshi wa zamani kujiunga nao wakati wakipambana na waasi. Wito huo umekuja baada ya vikosi vilivyoongozwa na TPLF kuendeleza nia ya kwenda mji mkuu wa Addis Ababa. Hali inayoendelea nchini Ethiopia imepelekea Marekani kutoa tahadhari kwa raia wake kuondoka mapema iwezekanavyo kwa sababu ya usalama wao. Serikali imesema itaendelea kupigana vita hivyo licha ya wito wa kumaliza mapigano kutoka Baraza la Usalama Umoja wa Mataifa na wadau mbalimbali wa kimataifa. Ni taarifa kutoka nchini Ethiopia. Jeshi la nchi hiyo limewataka wanajeshi wa zamani kujiunga nao wakati wakipambana na waasi. Wito huo umekuja baada ya vikosi vilivyoongozwa na TPLF kuendeleza nia ya kwenda mji mkuu wa Addis Ababa.
Hapo nchini Ethiopia, makundi 9 yatangaza kuungana na kupambana na Ethiopia. Makundi 9 ikiwemo Oromo, angawa wapiganaji wa Tigray wametangaza kuungana ili kudai mabadiliko ya kisiasa nchini Ethiopia. Kwa takribani mwaka mmoja, Ethiopia imekuwa ikipigana na jimbo la Tigray na kusababisha vifo vya maelfu watu na wengine zaidi ya milioni 2 kuhamishwa makazi yao. Ni taarifa kutoka nchini Ethiopia. Makundi 9 ikiwemo Oromo angawa wamepigana na Tigray wametangaza kuungana ili kudai mabadiliko ya kisiasa nchini Ethiopia. Na taarifa kutoka nchini Sudani, mkuu wa jeshi Jenerali Abdel Fattah amekubali kuharakisha mchakato wa kurejesha serikali ya mpito kufuatia mazungumzo na Marekani na Umoja wa Mataifa UN. Mjumbe maalum wa UN Volker Perthes amesema majadiliano hayo yametoa muktasari wa mpango unaoweza kukabiliana na mapinduzi ya mwezi Oktoba. Miongoni mwa yaliyozungumzwa kwenye mpango huo ni pamoja na kurejeshwa kwa waziri mkuu aliyeondolewa madarakani Abdalla Hamdok. Ni taarifa kutoka nchini Sudani. Mkuu wa jeshi Jenerali Abdel Fattah amekubali kuharakisha mchakato wa kurejesha serikali ya mpito kufuatia mazungumzo na nchi ya Marekani na Umoja wa Mataifa UN. Na katika michezo na burudani, katika ligi kuu ya soka ya nchini Uingereza, mechi zitazopigwa leo katika jiji la Manchester, kuna Manchester Derby kati ya Manchester United dhidi ya Manchester City. Manchester United yeye atakuwa katika dimba lake la Old Trafford akimkaribisha Manchester City majira ya saa 9:30 za alasiri katika saa za Afrika ya Mashariki. Saa 12 jioni Brentford yeye atamkaribisha Norwich katika game yao hiyo ya ligi kuu ya nchini Uingereza, huko Chelsea the Blues yeye atamkaribisha Burnley majira ya saa 12 kamili za jioni. Mechi nyingine itawakutanisha kati ya Crystal Palace mwamba kutoka London wenyewe watamkaribisha Wolverhampton katika gemu hiyo nayo itayochezwa katika majira saa 12 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Huku kimbunga kingine kitapigwa majira saa 2:30 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Brighton Albion yeye atamkaribisha Newcastle United katika gemu hiyo ya English Premier League, huku mechi kali kabisa ikitarajiwa kuwa kati ya Manchester United versus Manchester City, huku kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer akiingia kwenye game nyingine tafu kabisa katika game zake 6 alizopewa na klabu hiyo baada ya kuwa anafanya vibaya katika timu hiyo. Pep Guardiola yeye anaingia na timu yake ya Manchester City kwenda kuwakaribisha katika dimba hilo la Old Trafford vijana wake au kutoka huko pembezoni mwa jiji la Manchester. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.